Hiyo unaingia msikitini kwa sababu tumeambiwa hapa ni sehemu ambayo watu huwa wanaswali, huwa wanakuja mpaka leo. Ni tofauti gani ambao, ni feeling gani ambao huwa wanaipata Waislamu ambao wanakuja kuswali kwenye huu msikiti? Ni more of wanapenda historia ama kuna kitu deep kuhusiana na imani yao na huu msikiti?
Ya kwanza tunasema ni moja ya historia ya eneo husika, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Tanganyika kusema kwamba huu ni msikiti wa pili, kwa maana wa kwanza walijenga Kilwa, zeni wakaja hapa akaweka huu msikiti. Kwa kitu ambacho kinawashawishi watu wengi kuja ni kusali katika msikiti wa kale.
Wow.
Na watu wengi katika eneo letu tunasema kwamba ni eneo la utalii, lakini pia watu wengi wanakuja hapa kwa niaba ya masuala ya kiimani. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakavyoweza kwenda kuviona. Tuna kisima chenye zaidi ya miaka 800 ambao maji hayajawahi kupungua wala kuongezeka.
Huwa nakisikia hicho kisima, huwa nakisikia.
Ya basi leo utapata fursa ya kukiona hicho kisima.
I can't wait guys. Ulikuwa unanipa details za haya majengo na kwa sababu ni ya zamani sana.
Ndio.
Hakukuwa na simenti.
Hawakutumia simenti, mawe ya matumbawe ambayo ni miamba inayopatikana baharini. Kwa walichokuwa nakifanya, hii miamba imegawanyika katika makundi mawili, kwa maana kuna miamba milaini ambayo tunaweza tukaiona hapa pembezoni, miamba milaini.
Okay. Okay.
Walichokuwa nakifanya, wanachukua hii miamba design hii hapa, zeni wanaichoma moto, kwa maana ikishachoma moto tayari hii inalainika, wanapata majivu. Yale majivu wanayachimbia chini ya ardhi baada ya miaka 2 au miaka 3. Lengo la kufikia chini ya ardhi ni kutoa asidi ya chumvi inayopatikana baharini, kwa maana atakavyotoa pale chini, wanachukua wanachanganya na mchanga na maji, zeni wanaendelea kujenga majengo yao. Kwa hiyo haya majengo hawakutumia simenti.
Nini ambayo kinatupa, kwa sababu tunasikia kila siku majengo yanavunjika kwenye dunia tuliopo sasa hivi ambayo tunasema tumeendelea, na tuna majengo ya zaidi ya karne na karne yako hapa miaka 800 na walitumia teknolojia ambayo inawezekana sasa hivi.
Ndio, ndio.
Nini huwa kinazuia? Ni ngumu sana kuapply sasa hivi.
Ya ni ngumu, lakini kwa sasa tunasema kwamba haya mawe ni nyara pia, kwa sababu sehemu ambayo yanapatikana haya mawe ndo mazalia ya samaki na yenyewe yanapata kujihifadhi.
Okay.
Kwa maana tukisema tuende tukaharibu haya mawe, tutakuwa tunapoteza pia na samaki.
Wow, ni logical, inaeleweka.
Ya.
So tuko ndani ya msikiti wa kale kabisa.
Na huu msikiti waliugawanyisha katika sehemu kuu nne, kwa maana kuna sehemu mbili walikuwa wakitumia kina mama na kuna sehemu mbili walikuwa wakitumia kina baba.
Okay. Kwa hiyo hapa tupo wapi?
Hapa tupo sehemu ya kina baba, kwa maana sehemu ya kwanza ni hii hapa kwa ajili ya kina baba, sehemu ya pili ni pembezoni kule na yenyewe ilikuwa ni kwa ajili ya kina baba, ila kina mama wenyewe walikuwa wakitumia upande huu, kwa maana
Okay. Kwa inabidi uingie hapa kama okay.
kwa kina mama mlango wao ulikuwa ni huku, alafu zenu wakina baba wanaingilia huku.
Okay.
Na hapa katikati ni sehemu ya imamu, kwa maana
Sasa ya nimeona ni sehemu ni fupi ni lakini unaiona mpaka leo design yake bado unaweza ukaona ni upande gani ilikuwa.
ya na tunasema inakuwa fupi hivi kwa sababu ilikuwa ni ndefu, ila sema sasa kutokana na kukaa kwa muda mrefu, baadhi ya kipindi hicho haya majengo yalikuwa hayahifadhiwi, kwa yalikuwa yanazama chini ya ardhi, yanaelekea kutitia. Na ndio maana hata sasa, kwa mfano, baadhi ya nyumba ambazo walikuwa wanazijenga wageni ambazo walikuwa wanaishi kwa sasa hatutoweza kuziona kutokana na uharibifu wa wenyeji, na baadhi ya misingi mingi ya nyumba ikawa imezama chini ya ardhi ikapotea.
Really?
Kwa maana pindi watakavyoamua kuendelea kufanya tafiti za aina mbalimbali, wanakutana na baadhi ya majengo au misingi ya nyumba ambayo ipo chini ya ardhi.
Unajua tulikuwa tuna story moja kwamba maeneo ambayo yana mafuta mashariki ya kati pale yalikuwaga zamani chini ya ardhi, na wanasema hata jangwa la Sahara lilikuwa kwenye maji lile, na watu hawaamini. Hii ni kwa wewe kama mwana historia na hivi vitu, unaamini hiyo theory?
Ya, ni kweli, kwa sababu haya majengo ukiyaacha pasipo kuhifadhiwa, yasipotunzwa, kukaa kwa muda mrefu, yanakuwa yanatitia chini, yanaelekea kupotea.
Kwa hiyo nature inameza vitu.
Ya.
Haikupi kwamba sometimes haikupi tafsiri tofauti kuhusiana na historia ya binadamu wewe kama wewe personally?
Personally kwa upande wangu pia kuna maswali mengi ambayo mtu unakuwa lazima unajiuliza au vitu vingi unajiuliza kutokana na ukiangalia nature, mazingira yanayohusika, lakini pia ukale. Kwa kuna mambo mengi ambayo mtu unakuwa unafikiria.
Let's go, ni wapi tuelekee tena?
Tunaelekea kwenye kisima.
Kisima.